Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Balozi Daktari Francis Muthaura hii leo ametoa mhadhara wake wa kwanza wa umma katika ukumbi wa chuo hicho, akitoa wito wa ushirikiano na utendakazi pamoja na kuwepo kwa mikakati kabambe inayoeleweka baina ya washikadau ili kuhakikisha uzalishaji wa watendakazi wenye ujuzi wa hali ya juu wanaoingia katika soko la ajira. Mwanahabari wetu Theo Macharia alihudhuria hafla hiyo na hii hapa ripoti yake.
Katika mhadhara ulioongozwa na chansela wa sita wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Balozi Daktari Francis Muthaura alifika kwenye ukumbi wa chuo tayari kutoa mhadhara wake wa kwanza wa umma chini ya maudhui yanayolenga kuimarisha elimu ya juu kupitia mageuzi ya kimikakati na ushirikishwaji wa washikadau mbalimbali.
Faculties who are here, students.
Ufadhili wa vyuo vikuu ukisalia kuwa swala tata nchini, Balozi Daktari Francis Muthaura alirai serikali kuu kuwekeza zaidi na kutoa mgao mkubwa katika elimu kwa kutilia maanani na kuimarisha sekta hiyo wakati wa ugavi wa bajeti ya serikali.
Adequate funding for universities and equivalent technical institutes is critical for the sustained development of higher education for continuous production of creative and innovative population. There must be a deliberate permanent policy of high investment in higher education. Most developed and best performing economies are also ranked as having the best higher education with the best endowed in general universities, technical universities, and also universities of science and technology.
Daktari Francis Muthaura alisisitiza mchango mkubwa wa utafiti wa uvumbuzi katika kuunda jamii ya sasa kutokana na mabadiliko ya kimaisha ya kila kuchao, akisisitiza umuhimu wa utaratibu katika utekelezaji wa mikakati na maono ya awali.
We can now say Kenya has a relatively a good number of universities, and they are still growing. How do our universities rank regionally and globally? It's one thing to have the numbers, but it's another thing to have quality and competitive universities. At the African level, among the top 200 universities, Kenya has 18 universities listed with Nairobi
You have to operate on clear strategy with the very, very well, very well thought and all the interaction. In fact, the universities are mostly, I mean, the
ranking number 7. Our own university, Kenyatta, ranks that first, and Strathmore University, which is number 3, ranks number 37.
Mhadhara huu ukihusisha kipindi cha maswali na majibu, makamu naibu chansela wa chuo cha Kenyatta Profesa Waceke Wanjohi alisema kuwa mhadhara huu wa umma ni muhimu katika kukuza ushirika na utangamanaji baina ya washikadau wa chuo, wafanyakazi na wanafunzi katika kipindi watakachokuwa chuoni Kenyatta.
And the last point, I'm glad to have a Chancellor here, and he spoke about him having visited many European nations out there and has had a good experience on the education system. And I believe that him being here in our institution and holding that position, he will be able maybe to champion, maybe to take us, or maybe to help us to arrive to the levels that he has been able to see out there in the corporate world.
When you are here as students, and also when you are here as staff, there are certain things that we assume when we are here because they are available. And until you exit and you realize how much we have actually, how much and how many opportunities that you have lost. And so through such lectures, we delve into complex issues of our time, examine potential solutions, Stimulate both current and future leaders to action for societal development. For me, it's something that I want to introduce because it's part of what defines what a university is and ought to be.
Mhadhara wa leo ukiashiria mwanzo wa mihadhara mingi ya umma inayotarajiwa kufanyika hapa chuoni mara kwa mara. Afisi ya mwenyekiti wa mihadhara ya umma chuoni Kenyatta, Profesa Richard Oduor, inakaribisha umma kutoa maoni na mapendekezo wazi kuhusu maeneo au mada tofauti tofauti ambazo wangependa zijadiliwe katika mihadhara ya siku zijazo, huku kauli mbiu ikiwa ni kuimarisha elimu ya juu kupitia mikakati bora na ushirikishi wa washikadau.
The Registrar, Research, Innovation and Outreach,
Theo Macharia, Runinga ya KU.
Lecture Series Committee.